Sasa mchumba, mimi niko tayari kutoka. Tutaonana baadaye.
Chande. So unaondokaje hujaniachia kitu chochote ndani? Yaani sina hela ya kula ndani.
Okay. Mimi hapa na hela kidogo, kwa hiyo tugawane.
Chande, hii inatosha nini? Kula mchana na usiku kweli?
Sasa sina hela nyingine mpenzi wangu, nifanyaje? Sikia, wewe fanya unavyofanya kwenye hiyo hela. Mimi mbona nakuaminia sana. Najua hutashindwa. Sawa? Usinune. Baadaye.
Naam mama, shikamoo. Sasa mama, kama umenipigia simu kuniambia mambo haya, mimi nakata simu, niko busy. Hapana, haiwezekani kwa sababu kila siku tunaongelea jambo moja, kila siku tunaongea kitu hiko hiko. Si utakuja huku utamuona? Sawa, ukija utamuona. Yeah, Johnny. Poa, inakuwaje? Fresh, unaweza ukaja home mara moja? Kuna vitu tu mwanangu nataka unisaidie hata ushauri. Haya, poa.
Kwa shoga yangu, hii simu umenunua shilingi ngapi?
Sasa itakusaidia nini hata nikikwambia? Huyo Chande atanunua?
Wewe nayo ushaanza mambo yako.
Sio, nimeshaanza Mary. Kila siku nakwambia wewe ni mwanamke mzuri. Tutafute hela mjini hapa, lakini umekalia hilo bwana lako lisilokuwa na hili wala lile. Sasa paka lini? Au atakuoa?
Shoga yangu, hayo mambo wewe ndo unayaweza. Mimi binafsi hata siyawezi.
Shauri yako dada, na uzuri unaisha. Upo dada? Si mzuri kama hivyo utaisha kutuona tu wenzio tunatumia.
Haya, tuachane na hayo yote, hela yangu.
Kumekucha sasa. Nasubiri simu hapa, napigiwa simu na danga langu naenda. Nitakupa.
Kwa wewe umepata hela ya simu, lakini mimi hela yangu unachukua wiki nzima.
Kama sina Mary bana, si nitakupa na wewe. Mimi naenda zangu kwanza nyumbani, muda umeisha. Likije lole vilako lisalimie. Maana Chande ukimkuta mzima hapa jua hana hela. Ila yeye akiwa na hela, mguu mmoja majani, mmoja mbarabara.
Wewe ninginika tu.
Mimi akija namwambia.
Wewe tena. Aniue.
Sikia meneja, mimi nimekuja hapa nimefuata hela yangu tu. Haiwezekani nifanye kazi mwezi mzima mnanizungusha, narudi nakuja, narudi nakuja. Sio kweli bwana.
Chande, njoo kesho utapewa hela yako.
Ije kesho?
Ya.
Wewe unafanya masiala wewe. Unajua kabisa fika mimi na familia. Itaishi vipi hiyo familia? Na isitoshe leo weekend mzee.
Sikia, Chande, nenda kalewe. Kesho kija utakutana naye.
Ah, meneja sio kweli bana. Wewe malizia tu na hiyo. Sikia mwanangu meneja, sawa? Wewe ujue mshikaji wangu sana. Ila yule bosi wako kivuruge sana yani, miusho kichizi yani.
Nimekuelewa, achana naye. Wewe zingatia muda, kesho fresh utamkuta mtamalizana.
Sema mwelekeze bwana. Haya mambo sio unajua.
Sema wewe zingatia muda, kesho utamkuta mtamalizana naye fresh. Sema usije umewaka sasa.
Mwelekeze lakini. Mwelekeze bosi wako.
Umemaliza sio? Baridi. Ah.
Jioni bwana, ndugu yangu mimi na mtihani sana. Unajua mamangu kidogo sasa hivi afya yake sio nzuri. Kwa hiyo muda wote akipiga simu anataka mimi nioe tu.
Sasa Steve, hapo tatizo liko wapi ndugu yangu? Eh? Kama mama anataka uoe, oa. Hata umri wako sasa hivi ndugu yangu umeshakuwa sasa hivi. Kwa hiyo unapaswa kuoa tu ndugu yangu. Mfuatishe mama anachosema kaka.
Sasa issue, unajua issue kubwa inakuja ni kwamba mimi sasa hivi tangu nimeachana na Aisha, kila mwanamke ambaye nayemuona naona kama kero tu kwangu.
Sasa ndo kama unavyosema ndugu yangu. Bi mkubwa amesema anakuja. Na amesema anakaa muda gani?
I think kama siku tatu, siku 5 au 6 hivi.
Siku 5, 6. Sasa hapa kuna mchongo inabidi tucheze. Inabidi tutafute mwanamke. Mwanamke ambaye tutamkodi. Atakapokuja hapa nyumbani atakuwa kama mwanamke wako. Atapretend kama mwanamke wako kabisa yani mbele ya mama. Zile huduma zako kama mwanaume atakuwa anazitoa mbele ya mama, atamhudumia mama, mama aendelee kuwa na faraja. Bi mkubwa akiondoka, kwa sababu siku 5 sio nyingi, na yeye tunamtimua na sifa zake.
Okay, sasa huyo mtu tunafanyaje fanyaje au tunampataje?
Wewe unauliza tunampataje? Hapa town unajua wako wengi sana watu wa namna hiyo. Yaani hapa kuna mtu nikimpigia simu tu nikiconfirm naye kila kitu unyama.
Sasa tunampata kwa lini? Kwa sababu unajua mama anakuja kesho tu.
Steve bana. Yaani mpaka tunavyozungumza mimi na wewe, kabla mama hajafika hapa nyumbani, mwanamke atakuwepo yuko humo ndani. Kwa hiyo wewe ondoa wasiwasi. Mama akija atamkuta mwanamke wako humo ndani, utaenjoy. Acha stress mwanangu, tule good time.
Enjoy bro.
Maisha ya babu. Hapa mjini babu.
Nilikuwa na mawazo, nilikuwa sijui na solve vipi yani.
Ujue kama hapa town.
Chumba. Bebe. Kuna ile inapigwa hatua mbili mbele, hatua mbili. Bebe mchumba. Mchumba, mchumba. Fungua mlango. Mchumba, fungua mlango.
Hivi wewe una matatizo gani lakini?
Kila siku ukija hapo umelewa. Umeondoka nyumbani umeniachia shilingi 3000 tu ya kula, lakini cha ajabu umerudi umelewa na unanipigia makelele watu. Kwa nini lakini?
Achana shida, sikize mimi haya mambo ya pombe sawa. Haya yataisha, sawa mke wangu, unanielewa vizuri au?
Sasa sikiliza, hiyo tabia yako ya pombe unayoendelea nayo, ipo siku utakuja kujutia wewe.
Ah. Eh. Kwa hiyo unanitishia kwamba utakuja kuniacha. Sikiliza, mimi ukija kuniacha ujue utanipoteza. Mimi nakupenda ujue, wewe ndo mke wangu. Uko moyoni. Nimesemaje hapo? Uko moyoni mwangu. Sawa bibi.
Kwanza unanuka mdomo, wewe twende ndani. Tena ikibidi upitilize ukapiga na mswaki kule.
Ngoja Ngoja kwanza. Sikiza wewe. Leo nimekupigia mundende. Unajua mundende, nimeupiga mundende. Jumlisha na vele ke unaweka pembeni. Nimegonga leo. Nataka nikupe show kali. Eh?
Hello mama. Mama, yani kwa hiyo utakuwa unanipigia simu kila siku tunagombana swala moja tu. Ni sawa, lakini tayari tumetoka kuzungumza hili jambo. Sawa basi, ukija utaona kila kitu.
Unajua katika wanangu na wakubali wewe nakukubali sana. Tumeshapiga mission kibao, mipango imeenda sawa. Lakini ndugu yangu nakusisitiza katika mchongo huu wa leo, naomba kabisa mambo yaende vile ambavyo inatakiwa. Nakuaminia kwa sababu wewe mtoto wa mjini ndugu yangu. Usiniangushe.
Sawa, kwa hiyo unataka kuniambia yani apatikane mdada yoyote tu ili ajifanye mkewe na mshikaji?
Apatikane mdada ambaye atakuwa ana pretend kama mke wake pale nyumbani. Lakini swala la mshahara, kila kitu amesema yeye atamlipa. Wala sio tatizo hilo.
Sawa. Hiyo hiyo hela jioni ujue tunaiongelea hapa. Da, sasa sikia. Mimi naomba nipe masaa kadhaa niweze kujaribisha hili jambo liende chap.
Hapo ndo napoenda kuharibu ndugu yangu. Yaani tumezungumza vizuri. Hapo naenda kuyabananga. Yaani swala la leo, alafu nikupe masaa kadhaa wakati binti anatakiwa apatikane leo ndugu yangu. Pambania mchakato ndugu yangu huo, kwa sababu hapo katikati kuna hela yako.
Unajua nimekwambia unipe masaa kadhaa kwa sababu gani? Ili niweze kuchekecha. Lakini mimi nakuahidi mimi nitakuletea mtoto aliyonyooka. Ila sasa kitu kingine, masuala ya mpunga yanaeleweka. 200 300 mshikaji anaweza kutoa.
Wewe unazungumzia 200 300 ndugu yangu. Yaani mpaka mimi nakuja front. Ujue mchongo mzigo uko vizuri. Yaani pale dawa ambayo mnaweza kuzungumzia ni kuanzia milioni, na kama mtashuka haizidi chini ya 500,000. Mwamba mtonyo anao, ila sikia nikwambie kitu kimoja. Jambo pekee ambalo unatakiwa ufanye, apatikane mwanamke ambaye anafanana naye. Sio uchukue mwanamke huko mtaani alieleweki sura mikonyanzi na kwa mieyusho. Tafuta mwanamke mzuri mrembo, pale hela inapatikana na mzigo wako pia unaupata kwa wakati. Sio mambo mengi, yani kurusharusha hakuna.
Sawa. Mimi nakupata ujue, usione kama nakusikilizia. Mimi nakupata vizuri unajua. Manake mtoto anayetakiwa hapo ni piskali. Namba hii au vipi? Basi sawa, mimi nakuhakikishia mwanangu nitakuletea mtoto aliyonyooka. Usinichukulie vibaya mpenzi wangu.
Sikuchukulie vibaya kivipi? Umekosa watu wote huko, ukaona mpenzi wako ndo anafaa kufanya hichi. Kweli?
Au unaropokwa tu? Hivi aliyokuambia mapenzi yanajaribiwa ni nani?
Lakini inawezekanaje tutafute mtu mwingine aliyekuwa sisi wenyewe tunaweza kuifanya hii deal?
Hivi wewe unajisikia unachokiongea? Chande, unajisikia unachokiongea? Sasa kwa taarifa yako, ninamwambia mama, maana umezidi kuropoka.
Sasa huko unakofika mbali, mambo ya mama nini? Sikiliza nikwambie. Maisha yetu mwenyewe unaona yalivyokuwa, jinsi gani yalivyokuwa magumu. Kula yetu wenyewe tu mtihani. Naomba tuweze tuifanye hii deal tuweze kupata pesa.
Hiyo sio shida yangu. Sawa? Sio shida yangu kabisa. Kazi unapata na ukipata hela unaenda kunywa pombe. Haya, nikakwambia chukua barua peleka nyumbani. Unaniambia ngoja.
Lakini mimi naomba tuifanye hii deal, hayo mengine yote yatakuja, wala hamna chochote ambacho kitaharibika. Sawa? Kwa sababu kazi yenyewe sio ngumu sana. Nakuomba mpenzi wangu. Ha? Sawa? Lakini kazi yenyewe itachukua muda mrefu sana, ni siku kadhaa tu. Yaani kweli mpenzi wangu kujifanya mpenzi wa mtu mwingine unashindwa kweli? Ha? Jitahidi basi tuweze kufanikisha hili. Sawa mpenzi wangu, nakuomba. Ha?
Sawa.
Huyo ndo mpenzi wangu nayemjua mimi sasa. Jiandae basi twende haraka haraka.
Kwa nini sasa hivi?
Sasa hivi. Jiandae.
So kama John alivyokuelekeza hapo, nitakulipa 500,000 kutokana na kazi yako.
Sawa.
Unaweza kaenda kujiandaa, mama atakuja kesho.
Sawa, nimekuelewa.
Hebu ngoja, ngoja, ngoja. Hauna kitu chochote cha kuniuliza?
Nishaimaliza hilo ndugu yangu umeona. Nimeisha baba. Oya.
Nakubali.
Bebe. Kula basi. Hivi unajua 500,000 sio ndogo eh?
Sawa, lakini
Hapa hamna cha lakini. Sikia, tukiipata hiyo hela na mimi nikifanya deal zangu zingine pembeni, naongezea kwenye hiyo hela naenda kutoa mahari kwenu. Wewe unaonaje imekaaje? Na pia itatusaidia kutatua matatizo mengine madogo madogo. Sawa mpenzi wangu? Naomba ule basi. Tena umlaini unaopendaga wewe. Kula basi kidogo. Kula basi. Vitu vinatokea kwa sababu. Sawa. Kula mama. Sawa mama. Maisha ndo haya haya, hamna kujisikilizia. Kula basi usiuhesabu.
Steve, vipi? Mbona uko nyuma nyuma tu au kupenda ujio wangu?
Mama, umeanza sasa mambo yako.
Nakuona uko nyuma nyuma. Sikiliza mwanangu, kuna leo na kesho. Mimi naumwa. Si unajua hilo?
Naelewa kila kitu lakini
Naona kama haupo na mimi. Sasa nikuchukulieje?
Hi. Hi. Shikamoo.
Marhaba. Natambua kwamba huyu ndo mkwe wangu.
Okay, mama, najua ulikuwa ukinisumbua sana muda mrefu, nataka kumuona mkweo. Hatimaye leo umemuona huyo hapa. Anaitwa
Naitwa Mary.
Mary.
Oh, Mary, una jina zuri sana. Karibu sana.
Asante.
Asante.
So, acha nikupeleke basi chumbani.
Steve, kitendo cha kukwambia uoe tu basi wewe umeamua kuondoka kabisa na kuamua kukaa kwenye hizi apartment. Kwa nini unashindwa kukaa pale nyumbani na nyumba kubwa kabisa? Nini mwanangu?
Mama, haya mambo mengine tutazungumza baadaye. Hem, twende. Sasa kwa nini hukuniambia jina lako mapema?
Kwani uliniuliza?
Okay, so
Kwanza naomba nionyeshe chumba changu kilipo, nahitaji kupumzika.
fine, kuanzia sasa hivi utakuwa unalala chumbani kwangu. Sitaki mamangu ajue kitu chochote kile kinachoendelea.
Hapana, mimi siwezi aisee.
Okay. Nitakuongeza pesa basi.
Shilingi ngapi?
Nitakuongeza 300,000, kwa hiyo jumla itakuwa 800,000.
Okay, sawa. Okay, kwa sharti moja tu. Wewe utalala kitandani, mimi nitalala chini.
Ah, sure. Hamna shida. Twende nikakuonyesha chumba.
Wow. Nimefurahi sana.
Mama, karibu.
Haya, asante. Hebu niambie. Hivi mlionana wapi na mwanangu?
Tulikutana kazini tu mama. Yeah, kazini.
Vizuri sana. Lakini unampenda mwanangu?
Ndio mama.
Sasa basi, ili nisimkwaze mwanangu, kabla sijatoweka kwenye uhai wangu, naomba mfungie ndoa haraka sana kadri iwezekanavyo.
Mama, kwa nini unasema hivyo?
Kweli mimi naumwa sana na tatizo la kansa Ambalo limeshafikia stage mbaya sana.
Pole sana mama.
Asante. Ninachokuomba, mpende mwanangu. Ni mtoto mzuri sana. Sawa mwanangu.
Mama, mama. Mama, pole, pole. Mama.
Naomba nikapumzike.
Mama. Ukihitaji kitu chochote naomba uniambie.
Usijali. Kikubwa zingatia hilo kwa la mwanangu kumpenda. Kwa sababu napenda maendeleo yenu. Niweze kuona wajukuu na mambo mengine yaendelee. Sawa mwanangu.
Sawa mama.
Haupo serious mzee. Hata kama huna pesa. Kwa nini ufanye ujinga kama huo sasa?
Lakini maisha yetu tunaona jinsi yalivyo. Sasa ulitegemea mimi nifanye nini?
Unakosea sana. Nyie watoto wa Dar es Salaam ovyo sana.
Hebu acha mambo yako bwana. Sikia mimi kitu ambacho nimekipanga Maliki, sawa? Yaani mimi namsubiria Mary arudi. Akifika tu hapa, mguu wake mguu wangu mpaka kwao naenda kutoa posa. Nimechoka kuishi hivi unajua.
Ilitakiwa ufanye hivyo tangia mwanzo. Aya sasa ushafanya. Tugawane basi hizo pesa.
Mimi usinichekeshe wewe. Yaani mimi nipige dili kwa akili zangu mwenyewe, alafu mgao nikupe wewe. Niache kutoa posa kwa kina Mary nikupe wewe. Acha kuzingua Maliki. Sasa sikia, mida imefika hii. Twenzetu tukaboost akili ili niweze kwenda vizuri huko kwenyu. Sawa? Twenzetu tukalewe kwanza. Wewe vipi bwana Maliki? Unaona kama vitu vijui bwana? Twenzetu tukalewe.
Steve. We Steve. Steve.
Ah. Niambie.
Naomba unipishe nioge.
Ah, okay.
Naomba nipishe nioge. Alafu naomba dera jingine.
Sasa dela mimi natolea wapi jingine?
Ah, mimi naomba dera nyingine, kesho nikienda nyumbani nitachukua nguo zangu.
Okay, basi nitakupa pensi pale na fulana.
Sawa, naomba.
Pita kuna kabati pale kachukua.
Oh. So ndo unaenda kufuata nguo?
Yeah, chap tu narudi.
Okay, take care.
Chande. We Chande. Chande.
Mbona kama niko baharini hapo? Vipi?
Ah, meneja boss.
Bwana Chande, hebu amka. Ah.
Ah. Tupo mpaka asubuhi. Ah, bia zangu ziko wapi sasa?
Mama. Sasa hivi hizi movie za Kituruki na za Kihindi ni nzuri.
Hata mimi najua tu za Kituruki nzuri sana.
Kuna hiyo moja inaitwa Kijakazi, sijui kama ushawahi kuiona.
Naye ni ya Kihindi.
Eh.
Kijakazi naye pia ni ya Kihindi.
Ya Kihindi mama.
Imetafsiriwa.
Eh, yani mwanaume anakuwa ameoa mwanamke lakini anafanya kama mfanya kazi. Sana nampenda. Sasa msichana. Yaani huyo mwanamke huyo ni anakuwa ni mke wa bosi. Lakini sasa huyo bosi sasa anavyomfanya sio mke wake tena, anamfanya kama kijakazi. Mara mwanamke aende huku atoke na huyu sijui yani mambo ya ajabu. Turuki wako vizuri mama.
Eti ni ajali ya Kituruki.
Mara aende huku atokee huku, anakutana na vitu vya ajabu ajabu sana. Eh.
Lakini picha za Kituruki nzuri sana sana tena.
Sana.
Hata mimi nazipenda. Steve,
Naam mama.
hivi unajua na furaha sana. Nataka mfunge ndoa haraka sana. Sawa? Hasa huyu binti, yaani nampenda mno. Kwa hiyo nataka mfunge ndoa haraka.
Okay, lakini mama, mbona hivi vitu unataka viende haraka hivyo?
Steve, umeanza kutaka kunikera. Nimesema mfunge ndoa haraka sana. Hii habari ya kutaka kunikanusha, unanikanusha nini? Eh?
Mama. Pole, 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 pole. Pole. Hai, twende ukapumzike.
So, mama mwacha poa.
Yeah, nimemwacha amepumzika kalala.
Okay.
Mary, thank you
Yeah. For what?
kwa kumjali mama yangu.
Hilo ni jambo la kawaida. But then, kwa nini unalia? Steve, kwa unaendelea kulia namwambia mama. Steve. Ma! Kuna jambo moja kubwa sana nimelikumbuka.
Jambo gani hilo?
Uliniahidi fake ring.
Oh, okay. Mary Chamimavi, umekubali kuolewa na Steve Kikojozi?
Ah! Kweli hujawahi kuwa na mahusiano. Yaani mpaka unashindwa kuelewa kidole cha uchumba kweli?
Kweli? Kwa kumbe sio hiki niki.
Haya, wewe nenda kapumzike. Mimi kama kawaida yangu.
Hivi unajua mwanangu, nahisi kumpenda kabisa yule msichana.
Ila ulisema kwamba hauhitaji mahusiano tena kwa sasa.
Ah, of course nilisema, lakini unajua siku zote mambo yanabadilika.
Kwa hiyo unataka kuniambia mama amepata mtu sahihi sasa, si ndio?
Ah, sina maana ni uelekeo huo, lakini unajua sisi wanaume huwa tunapenda wanawake wenye upendo, amani na huruma. Kwa jinsi nilivyomuona Mary, ananifaa kabisa.
Uko sawa, lakini sasa je, wewe historia yake ya maisha yake wewe unaifahamu?
Umeongea point, lakini sidhani kama ana historia mbaya.
Upo sawa kwa sababu unajua tunaambiwa kitu kimoja katika maisha ya mahusiano, ili mradi uweze kuwin, ni lazima unayempenda umwamini. Nizali umemwamini, mimi nipo pamoja na wewe ndugu yangu. Tutamuita shemeji kuanzia leo.
Sawa basi, haina noma. Vipi, tuue?
Tuue tu mwanangu.
Hello.
Hey, mama.
Poa.
Yeah.
Wapenda nao wenyewe. Mmeona mlivyopendeza eh?
Mama. Umerudi.
Mary, kuna zawadi nataka nikupe.
Sawa mama.
Ambayo ni hapa.
Mama, cheni.
Cheni hiyo nilipewa na mkwe wangu kabla sijaolewa na babake Steve. Ina thamani sana.
Mama, hii cheni ni nzuri sana na inaonekana ni ya thamani mno.
Hapana, mimi siiwezi.
Ni kweli ina thamani, lakini thamani yako wewe haiwezi kulinganishwa na cheni hii. Wewe una thamani kubwa sana juu yangu mimi. Sawa mwanangu.
Sawa.
Haya, niko ndani naenda kulala kidogo.
Mama. Chakula kinakaribia kuiva.
Kikiwa tayari utaniita. Sawa mwanangu.
Au nikuwekee kabisa?
Hapana, nataka kula na wewe.
Aya, sawa.
Sawa.
Aya, sawa. Steve, hivi uongo utakuja kuacha lini? Kwani tusiishie hapa?
Kwani kuna shida gani? Kuna tatizo?
Hapana. Lakini unadhani mama akija kugundua hichi kitu kinachoendelea atakuwa katika hali gani? Unafanya vitu vikubwa kuliko hata unavyovidhania.
Mary, unajua nimeishi nawe kwa muda mchache sana. Lakini kiukweli maisha yangu yamebadilika sana. Mary, natanguliza samahani kabla sijaongea maneno haya. Sijui kama nitakuuzi au la, lakini ndio ukweli kutoka katika moyo wangu. Nakupenda Mary. Mary, unajua nimeishi nawe kwa muda mchache sana, lakini kiukweli maisha yangu yamebadilika sana. Mary, natanguliza samahani kabla sijaongea maneno haya. Sijui kama nitakuuzi au la, lakini ndio ukweli kutoka katika moyo wangu. Nakupenda Mary.
Kula basi. Hivi unajua 500,000 sio ndogo eh?
Sawa, lakini
Hapa hamna cha lakini. Sikia, tukiipata hiyo hela na mimi nikifanya deal zangu zingine pembeni, naongezea kwenye hiyo hela naenda kutoa mahari kwenu. Wewe unaonaje imekaaje?
Na pia itatusaidia kutatua matatizo mengine madogo madogo. Sawa mpenzi wangu? Naomba ule basi. Tena umlaini unaopendaga wewe. Kula basi kidogo.
Hey. Kuna shida?
Toka jana umetimiza siku 4 za makubaliano. So, naondoka.
Mary, please usifanye hivi basi.
Hivi hili swali lako nataka liendelee mpaka lini? Huoni kwamba utaleta matatizo humu ndani?
Tuondoke. Sirudiagi mara mbili. Sikia bro, mimi ni mtu mmoja mbaya sana. Usitafute nikafika mbali. Naomba umwachie mkono.
Wewe ni nani mpaka unasema hivyo?
Mimi ni mwanaume wake. Maamuzi ya yeye kubaki hapa ninayo mimi. Na makubaliano ya yeye kubaki hapa yameshaisha. Kwa hiyo mimi sina mjadala juu ya hili.
Samahani, sikuwa najua kama ni msichana wako. Lakini naomba japo siku mbili tu nikamilishe mambo yangu alafu nitakuachia.
Siku mbili? Hilo swala haliwezekani mzee. Huyu mimi ni mwanamke wangu na isitoshe nampenda sana huyu mwanamke. Nafikiri sina ziada la zaidi ya hilo. Tumeelewana mzee?
Steve,
Mama.
ishie hapo hapo. Yaani muda wote huo mimi nakaa humu ndani, najua mnapendana. Kumbe mnaniongopea. Alafu kumbe ni mwanamke wa mtu.
Mama. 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 Mama.
Sitaki kuchanganywa.
Hivi wewe Chendo na matatizo gani? Hujali kuhusu hisia za watu, unajiwazia wewe mwenyewe tu.
Sikiliza, makubaliano ya wewe kwenda kukaa kule ni kupiga hela tu, si vinginevyo.
Unajua kuhusu mamake? Au unakuja tu nyumbani kwa watu kuharibu?
Unasemaje?
Ah!
Sikiliza nikwambie. Wewe kwenda kukaa kule ni kwa ajili ya kupiga pesa tu, si vinginevyo. Yaani mpaka najilaumu nimefanya kitu gani.
Okay, fine. I'm sorry. Naomba niende nyumbani. Nikiwa sawa, nitarudi.
Naomba unisikilize, sawa? Naomba unisamehe, sawa? Mimi sifanyi haya yote kwa sababu ya nia mbaya. Mimi nafanya kwa sababu ya nia nzuri, kwa sababu nakupenda. I'm sorry.
Sijakataa. Still narudia kukuambia the same thing. Sawa?
Naomba niende nyumbani. Nikiwa sawa nitarudi.
No, Mary, I'm sorry. No, Mary. I'm sorry. I'm sorry mpenzi wangu, usiondoke. Unajua jinsi gani ninavyokupenda. No.
Steve. Kiukweli hali ya mama ni mbaya sana. Ni mbaya mno. Na sijui tunafanyaje.
Dokta, hebu fanya kitu chochote kile mama yangu awe sawa. Kwa gharama yoyote ile mimi niko tayari kujitolea.
Nakuelewa Steve, nakuelewa wakati unaopitia. Ila kwa stage aliyokuwa nao sasa hivi mama, iko stage ya mwisho sana. Stage ya mwisho ambayo hakuna daktari yoyote ambaye anaweza. Ila kitu kikubwa ambacho naweza kukushauri, huu ndio wakati wa kuwa wewe karibu sana mama. Kumpa moyo, kumcourage, kumweka akae sawa. Huu ndio wakati ambao kuliko wakati mwingine wote. You understand? By the way, embu acha kulialia. Unajua kwa stage aliyofikia nao mama, ukionesha unyonge ndio unazidi kumpa stress na mawazo. Embu jitahidi, wewe mtoto wa kiume, jitahidi ku be happy, at least mama akae sawa. Okay? That is.
Sawa, nimekuelewa.
Okay. Mimi sidhani kama nina haja ya kupoteza. Mimi acha nikimbia. Okay?
Sawa.
Take care. Zingatia nilichokuambia.
Peter. Steve.
Samahani mama.
Steve.
Mama. Lakini kwa nini hukuniambia kwamba upo katika stage hii?
Na mtoto mmoja tu ambaye ni wewe. Nisingependa nikuone unapata matatizo juu yangu. Sawa mwanangu.
Lakini sio haki kabisa. Baba aliniacha tangu mtoto, kwa nini unataka uniache sasa hivi?
Steve, maisha ya duniani hayatafsiri 100%. Na ndio maana nilitaka upate familia yako kabla ya kifo changu mwanangu. Umetimiza ndoto zako. Umesoma, umepata elimu, lakini hujatimiza ndoto zangu mwanangu. Steve, najua unampenda Mary.
Naam mama. Mama, umejuaje?
Nakujua wewe ni mwanangu. Nakujua udhaifu wako. Sasa basi, iwapo Mary atakusumbua hatakupenda, basi achana naye. Utapata mwanamke mwingine mwenye heri na wewe mwanangu. Sawa mwanangu.
I'm sorry mama. I'm sorry.
Sasa basi, ili nisimkwaze mwanangu, kabla sijatoweka kwenye uhai wangu, naomba mfungie ndoa haraka sana kadri iwezekanavyo.
Mama, kwa nini unasema hivyo?
Mimi naumwa sana na tatizo la kansa ambalo limeshafikia stage mbaya sana.
Pole sana mama.
Asante. Ninachokuomba, mpende mwanangu, ni mtoto mzuri sana. Sawa mwanangu.
Hilo ni jambo la kawaida. By then, kwa nini unalia? Steve, kwa unaendelea kulia namwambia mama. Steve. Ma! Kuna jambo moja kubwa sana nimelikumbuka.
Jambo gani hilo?
Uliniahidi fake ring.
Oh, okay. Mary Chamimavi, umekubali kuolewa na Steve Kikojozi?
Ah! Kweli hujawahi kuwa na mahusiano. Yaani mpaka unashindwa kuelewa kidole cha uchumba kweli?
Kweli? Kwa kumbe sio hiki ni hiki. Umependeza.
Asante Steve.
So hii ni kwa ajili ya Dina?
Yeah, lakini nilikuwa najaribu kuvaa viatu virefu na vikawa vinaniumiza.
Kweli?
Mama, sasa hivi hizi movie za Kituruki na za Kihindi ni nzuri.
Unaona? Hata mimi najua tu za Kituruki nzuri sana.
Kuna hiyo moja inaitwa Kijakazi, sijui kama ushawahi kuiona.
Naye ni ya Kihindi.
Eh.
Kijakazi naye pia ni ya Kihindi.
Ya Kihindi mama.
Imetafsiriwa.
Eh, yani mwanaume anakuwa ameoa mwanamke lakini anafanya kama mfanya kazi. Sasa anampenda. Sasa msichana. Yaani huyo mwanamke huyo ni anakuwa ni mke wa bosi. Lakini sasa huyo bosi sasa anavyomfanya sio mke wake tena, anamfanya kama kijakazi. Mara mwanamke aende huku atoke na huyu sijui yani mambo ya ajabu.
Yaani toka umerudi umekuwa ni mtu wa mawazo sana. Mary, najua nimekosea sana kwa kitendo ambacho nimekifanya. Lakini si nilikuwa nimeshakuomba msamaha tayari. Sikia mpenzi wangu. Na habari njema sana. Nataka kesho nikajitambulishe kwenu. Na yote nafanya haya kwa sababu nakupenda. I love you, Mary.
I love you too.
Okay, tukajiandae basi.
Umefuata nini hapa wakati pesa zako nimeshakulipa?
Steve.
Hakuna cha Steve, Mary. Hivi unajua kwamba umefanya mpaka mamangu yupo kitandani leo? Mary, unaishi na mwanaume na unashindwa kuniambia? Kwa nini lakini? Nakuchukia. Sitaki hata kukuona katika.
Mary, nimekufuata, nahitaji turudi nyumbani.
Mudi. Chande.
Najua nilifanya makosa. Lakini sio fimbo ya kuniadhibu kiasi hiki.
Chande, tumeishi miaka miwili bila mafanikio yoyote. Isitoshe, haya umeyataka mwenyewe. Hukuwaza lolote bali hisia zako. Na unajua kabisa mapenzi hayajaribiwi, lakini ulijiangalia tu.
Najua nilikukosea. Na ndio maana nimekuomba msamaha. Okay. Pengine haikuwa riziki yangu. Na kama bado ni riziki yangu, nahitaji nikusikie kutoka kwenye kinywa chako. Kama utanichagua mimi, basi tuondoke wote. Na kama hutofanya hivyo, Basi nakuahidi sitakusumbua katika maisha yako yote. Nitakuacha uishi unavyotaka wewe.
Kila mwanamke ana haki ya kuchagua kile anachokipenda. Chande, unajua mimi nilikupenda sana, lakini nimeamua kuchagua kilicho bora katika maisha yangu.
Kweli Mary umeamua. Sawa. Nikutakie maisha mema.
It's okay. No, it's okay, baby. I promise you. Nitakuwa mume bora katika maisha yangu yote kwako.
Mama, naomba nisamehe kwa kuwa sikutimiza ahadi niliyokuahidi, lakini naahidi nitakuja kulitimiza.
Usijali. Nimeishi nawe kwa muda mfupi sana, lakini nimegundua kwamba ni mtoto mzuri sana na unafaa kwa mwanangu. Sawa.
Ndio mama.
Naamini mtaishi na mwanangu hadi kifo kiwatenganishe.
Sawa mama.
Steve, naomba ufanye taratibu za ndoa haraka sana. Sio vizuri kuishi na binti ya watu pasipokuwa na ndoa. Sawa? Steve, ona tutizama.
Nawapenda sana.
Hata sisi tunakupenda sana mwanangu.
Ugumu wa maisha na umaskini uliokithiri, tamaa za pesa na ufinyu wa akili, hivi vyote vinaweza kutufanya tukapoteza vitu vingi tuvipendavyo. Chande amepoteza Mary na pia amepoteza maisha yake. Tuishi kwa kuihofia kesho yetu, ili kesho ya leo isiyo kama kesho ya jana.
Shemari kitinyu baba. Pole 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 pole. Yaani na wewe apartment tutakufanyia fujo mpaka usishuti kwa
Yaani pale ukienda lazima umeme lazima.
wapi?
Apartment ya Chande.
Eh.
Ah, lazima umeme.
Mpaka umeme umeisha sijui nini.
Ya Mungu. Kuishi na mlevi ndio hivi.
Ngoja ngoja. Chande rudi tena chini.
Safi, hiyo ndio yenyewe.
Na mamaye.
Yaani wewe ananipiga kama kamera mkono katika kamera ananipiga tu.
Chande, ifanya kama niinuka ni pap hivi ulipokuwa unamkimbilia. Yes. Okay, tatu. Unaona hiyo kivuli? Kama mama kwa juu sawa? Usifuate. Baki hapa juu usifuate.
Ukilia namwambia mama. Steve. Ma.
Ulia wote hapa.
Nimeiogopa.
Rudia kaa hapo.
Ulia sauti hapa.
Nimeiogopa kwa chozi lipo, hisia zipo, macho yameaibika.
Hata sumu ni chozi tu.
Kaa hapo haraka.
Sasa hiyo shota kupiga lalo unajua. Mkatale utalia.
Okay.
Samahani, sikujua kama ni mwanamke wako. Lakini ningeomba siku mbili tu nikamilishe mambo yangu alafu kisha nimwache.
Steve bado sana. Mpaka wewe sema na mwanamke wako. Mkaa hapo sasa muonekane. Msiingie ndani nitakwambia. 3 2 1. Oh, samahani sikujua na mwanamke wako. After shot, action.
Oh.
Okay, 3 2 1.
Bye bye mama.
Okay, twende action.
Wewe nenda zako tu Mary, mimi sitaki hata kukuona katika.
Sasa mbona mkisi?